Ama kweli kwenye haya maisha hatupaswi kukata tamaa. Katika maisha yangu sikuwahi kutegemea kuwa kuna siku nitakuja kuendesha gari, lakini angalia sasa naendesha gari ya thamani kama hii. Hii gari inanipa vibe mpaka najihisi dunia yote ni ya kwangu. Vijana wenzangu, fanyeni kazi. Kuendesha gari ni haki ya kila mtu. Leo ni zamu yangu na wewe pambana, huenda kesho ikawa zamu yako. Aa, yule sio mwalimu wangu wa sekondari yule. Mwalimu, nimekukamata leo. Ama kweli malipo ni hapa hapa duniani. Hello.
Alex.
Huamini kinachotokea sio? Wewe si ulisema sitatoboa kimaisha?
Alex, naona hujabadilika kabisa. Bado tu hujaacha majivuno yako.
Unaniita Alex? Tafadhali, hebu kuwa na heshima.
Kwa hiyo unataka nikuite nani?
Niite Boss Alex.
Alex, hata kama umefanikiwa kimaisha, tafadhali usisahau kuwa mimi ndio mwalimu wako niliyekufundisha.
Ulinifundisha nini? Wewe mwalimu mzembe ulinifundisha nini? Unayakumbuka yale maswali yako ya hesabu? Sasa hayo maswali leo hii ndio yameharibu maisha yako. Unatoa swali kwenye mtihani eti umbali kati ya umbo A na umbo B ni mita 100. Sasa huku mtaani mimi nabadilisha lile swali lako.
Unalibadilishaje?
Umbali kati ya mwalimu maskini na mwanafunzi tajiri ni mita 100. Ona hata ili koti la suti ulilovaa linaonekana kabisa ni la mke wako. Kwanza unavaaje suti na jua kali namna hii? Huu si uchawi huu?
Kwa hiyo umesimamisha gari yako hapa ili unidhalilishe?
Nilikusimamisha ili nikupe lifti, ila nimeghairi kwa sababu naona unapendeza zaidi ukitembea kwa miguu.
Nashukuru sana Alex kwa kunidhalilisha.
Acha kulalamika mwalimu, na wewe tafuta gari lako. Mambo dada.
Safi, karibu.
Unaishi kwenye hii nyumba?
Ndiyo.
Mzee mwenye nyumba hii yuko wapi? Kwa sababu nimeagizwa nimletee gari yake muda huu.
Hajafika bado, ila ndio muda wake huu wa kurudi nyumbani.
Da, sasa mbona atanichelewesha na mimi nina oda ya kumpelekea gari mteja mwingine.
Usijali kaka, baba mwenye nyumba hii yule pale anakuja.
Huyo ndio baba mwenye nyumba?
Ndiyo.
Boss Alex.
Ndiyo mwalimu, shikamoo.
Karibu Boss Alex.
Ah, asante sana mwalimu.
Kwa hiyo cha usiku ndio kakutuma wewe uniletee gari yangu?
Ndiyo mwalimu, cha usiku ni bosi wangu.
Haya, nipe funguo. Alex, nilipokuona na hili gari sikuamini macho yangu, kwa sababu najua kabisa huna akili ya kukufanya ununue gari la kifahari kama hili.
Ni kweli kabisa mwalimu, wala hujakosea.
Haya, naomba utoke kwenye eneo langu.
Lakini mwalimu, cha usiku aliniambia kuwa wewe ndio utanipa hela yangu ya kufanya delivery shilingi 5,000.
Vizuri, lakini ngoja nikukumbushe kidogo. Unakumbuka ulivyokuwa form 1 uliazima kitabu cha hesabu ukakipoteza, na thamani ya kile kitabu ilikuwa ni shilingi 3,000.
Ndiyo mwalimu, nakumbuka.
Kwa hiyo kwenye deni letu inabaki shilingi ngapi hapo?
Inabaki shilingi 2,000.
Na unakumbuka ulivyokuwa form 2 mlipoenda kwenye mashindano ya michezo kimkoa, ulinifuata ukanililia kuwa una njaa, nikakununulia chakula cha shilingi 2,000 na maji ya 500.
Ndiyo mwalimu, nakumbuka.
Haya, kati ya mimi na wewe nani anamdai mwenzie?
Wewe ndio unanidai mwalimu.
Hiyo 500 ninayokudai ndio malipo yako ya kunifikishia gari yangu salama. Haya, potea mara moja.